Under the Shamba system boost lush crops and few trees. It also hosts tens of mushrooming makeshift houses where a number of those farming live in. Well, the Shamba system is supposed to benefit communities living adjacent to the forest at Kiptunga. The majority of the residents came from Nyeri, Meru, Nyandarua and Kisii. John Karanja is one of those making ends meet while farming in the forest.
Wengine ni Wameru wako hapa juu, wako na shamba, hata miti yao ni kubwa, wamejaribu sana. Sisi ndio tumepanda juzi juzi, ndio naendelea kushika. Kwa hivyo bado mwaka ingine kazi yetu itaonekana, na tunashukuru serikali, na serikali simame na mguu mmoja.
According to Karanja, the pronouncement by Deputy President Rigathi Gachagua to allow the Shamba system in forests, it is a great move that will grant them access to more sections to farm.
Nimefurahia kwa upande wa Vice President venye alisema atafungua hii mashamba system shamba, na tunafurahia sana ifunguliwe ndio tulime, tushibe na tutengeneze serikali miti.
But according to the local communities living adjacent to the forest in Mariashoni, the move is devastating and will finally lead to clearing of the forest.
Imechangia watu pia wakuwe na hiyo moral, waingie walime misitu. So hiyo itatuletea effect for some years to come, not even less than 5 years. Hii misitu itakuwa imeisha.
Hii source ya Mara River hii hata tunasimama hapo hapo ni kasehemu kidogo, itaweza pandwa hata miti 300, lakini mtu ametumia amefyeka indigenous trees over 5000 hapo ndio afence hiyo shamba yake.
Already, the rush for Mau land is already brewing conflicts between the farmers and the native pastoralists who used to graze in the forest. While the use of herbicides is common by farmers to pastoralists, it is devastating to their livestock as they result in miscarriages.
Na hapa ni kama tangi ya maji na shamba system ikiendelea hivyo in future, sioni kama hapa tutatarajia tu ukame iendelee. Shida ingine ambayo tumeona hapa, hii watu wanatumia, wanapiga dawa, wanaenda kupiga dawa.